أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أعز الخلق وأشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن سار على هديهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى شيعة الحسين وعلى تسعة المعصومين من ذرية الحسين ورحمة الله وبركاته. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Bado tuko katika mada ile ile, Al-Imamu Al-Hussein wa mabda'u al-adalati al-ijtimaiya, Imam Hussein na msingi wa uadilifu wa kijamii. Jana tulipata fursa tukaongea kuhusu al-adlu, tukaelezea aya ambayo kwamba iko katika Suratu Nahli aya ya 90. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tukaja tukaeleza kwa nini hii al-adlu ikachaguliwa kuwa ni aslun min usuli din. Tukatoa sababu kama nne ya kuelezea kwa sababu gani hiki kilima cha adlu kikawekwa katika usuluddin, hazikuchukuliwa sifa zingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaja tukaeleza maani za adala, tukasema kuwa al-adala laha maani mukhtalifa, ina maana zenye kukhtalifiana. Maana zenyewe ni mbili. Kuna al-adalatu bimaana al-am washamil, ambayo kwamba ni taarifu ya al-Imamu Ali alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Asema kuwa adala kwa maana yake pana ni wad'u al-umuri fi mawadhiha. Tukapiga mfano tukasema, wewe mfano ukachukua maji ukaenda ukamwaga katika mti wa matunda pale, twasema umeweka maji sehemu yake, na ndo uadilifu huu kwa maana pana. Lakini si ati uchukue maji uende ukamwagilie miti ya miba pale, umefanya dhulma, na dhulma ni kinyume cha adli. Adli ni wad'u al-umuri fi mawadhiha, na dhulma ni wad'u al-umuri fi ghairi mawadhiha, kuweka vitu sehemu ambapo kwamba si yake. Kisha tukaja tukamalizia na maana ya pili ambayo kwamba ni al-adalatu bimaana al-khas, tukasema ni muraatu huquqi nnasi au i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, kumpa kila yule mwenye haki ukampa haki yake kulingana na kile kitu ambacho kwamba yastahiki kupata. Na tukaelezea tofauti ya adala na musawa. Sasa leo Ndugu zangu Waislamu, tunataka tumwangalie al-Imamu al-Hussein na kutekeleza huu uadilifu wa kijamii. Lakini kabla tujaingia hapo, katika Qur'ani tukufu kuna vilma vimekuja kwa maana ya adli, lakini ni vilma tofauti na adli, lakini vimetumika kwa maana ya adli. Navyo vilma vitatu. Kilma cha kwanza ni al-adlu chenyewe. Cha pili ni al-mizan. Mizan imetumika kwa maana ya adli katika Qur'an. Na kilma cha tatu ni al-qistu. Kisti imetumika kwa maana ya adli pia katika Qur'an. Ukienda katika Suratul Hadid aya ya 25, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasa bilqisti. Hapa ukitaamali vizuri kuna kilma cha almizan kimetumika ndani yake. Kilma hiki kimetumika kwa maana ya adli hapa. Na utajua vipi kilma hiki kimetumika? Kuangalia siyaqul kalam, msuko wa maneno vile unavyokwenda itakujulisha hapa mahali kilma hiki kimetumika kwa maana ya adli. Na sisi tukitaka kutekeleza uadilifu wa kijamii lazima tujiepushe na kila aina ya dhulma. Ndo pale Mwenyezi Mungu akasema qul amara rabbi bilqisti katika suratu A'raf aya 61. Sema amara rabbi, ameniamrisha Mola wangu bilqisti, kwa kufanya uadilifu. Hapa qisti imetumika kwa maana ya uadilifu. Na vile vile ukienda katika aya nyingine, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Adli hapa imetumika yenyewe, lakini tumesema yaweza kuja kwa maana ya, yaweza kutumika kilima cha mizan ama kilima cha qisti kwa maana ya adala. Na ziko aya nyingi, wasamaa rafaha wa wadaa almizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Hapa kumetumika hivi vilma kwa maana ya aladlu. Kwa hivyo tumehusiwa sana sisi kwa jambo kama hili, na ndio jambo ambalo kwamba Ahlul Baiti wote walikuwa wakihusia katika umma wao. Ukija katika sunna pia, katika sunna imetumika mara nyingi kilima cha adli, kama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
asema, ahabbu nnasi ila Allahi wa aqrabuhum majlisan yawma alqiyamati imamun adilun, mwenye kupendekeza zaidi wa watu kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni yule imamun adilun, ni imamu mwadilifu. Wa abghadhu nnasi ila Allahi yawma alqiyamati wa ashadduhum adhaban imamun jairun, na mwenye kuchukiza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu na ambaye kwamba ndo ana adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu ni imamun jairun, imamu muovu, imamu mwenye kiburi, imamu mwenye dhulma. Na katika maneno pia al-Imamu Ali alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akimuhusia mwanawe al-Imamu al-Hussein alayhi salam asema, usika bitaqwallahi fil ghina wal faqri, na kuhusia wewe kumcha Mwenyezi Mungu fil ghina, katika ukwasi, wal faqri, na ufukara. Wewe ukiwa katika hali ya utajiri, una pesa nini, mche Mwenyezi Mungu, na pia ukiwa katika hali ya ufukara, mche Mwenyezi Mungu. Wa bil adli, yani wa usika bil adli, wa bil adli, na nakuhusia wewe ufanye uadilifu ala sadiqi, kwa rafiki, wala adui, na adui. Usiangalie huyu rafiki yangu ndo kamfanyia uadilifu, ni adui wangu ndo kamfanyia uadilifu. La, huyu ni adui yako, mfanyie uadilifu kama inavyostahiki, na rafiki yako pia mfanyie uadilifu vile vile.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, wala zisiwachukize nyinyi, zisiwafanye waovu nyinyi, shana'anu qaumin, chuki za watu, ala alla ta'dilu, musifanye uadilifu. I'dilu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, ni karibu zaidi kwa takwa. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ajua yale ambayo kwamba mwayafanya. Kwa hivyo ikiwa wewe wamchukia mtu si sababu ya kumdhulumu. Wamchukia mtu na kuna jambo afu mfanyie kwa nini? Kwa uadilifu. Zile chuki zisiingie katikati ya mambo yenu. Na ndo vile vile sisi tukitaka kutekeleza sasa huu uadilifu wa kijamii, lazima kwanza tuanze sisi wenyewe. Huwezi kutoka tu wewe watu wataka kuleta harakati katika nchi ama harakati katika mji, na wakati wewe mwenyewe huko tayari. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi yale ambayo kwamba yako kwa watu, hatta yughayyiru, mpaka wao wabadilishe, ma bi anfusihim, yale ambayo kwamba yako kwa nafsi yao. Huwezi kuwa wewe wataka kuleta harakati Kenya, wewe mwenyewe huko tayari, hujajitayarisha nafsi yako. Kama yule jamaa ambaye kwamba ataka kuleta mabadiliko katika nchi yake, akaanza kufanya mabadiliko katika nchi yake, lakini akashindwa. Akaona bana, pengine nchi kubwa, wacha nishuke chini kidogo, nijaribu ile kaunti ambayo mimi naishi, mathalan kama Mombasa, ile nchi ambayo kwamba mimi, ile kaunti ambayo kwamba mimi naishi, ikamshinda pia vile vile ile. Akaona acha rudi katika eneo bunge langu. Amejaribu kuleta harakati, imemshinda. Wacha basi niingie mtaani kwangu tu pale peke yake. Fanya harakati zake, imemshinda. Amerudi nyumbani, watu wa nyumbani pia wamemshinda. Kwa hivyo hii yamaanisha atakikaniwa sisi kwanza tujianze, tuanze kwanza kufanya uadilifu sisi wenyewe, kisha ndo kwa watu wetu wa karibu. Hata wewe angalia Qur'ani vile ilivyokuja, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana. Imeanza na nani? Kwanza wazazi wafanyie nini? Wafanyie wema. Imeanza na watu wako wa karibu, wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba, alafu uende kwa watu wako wa karibu, waliatama na mayatima, walmasakini na maskini, waljari dhil qurba. Kuna jirani yako weza kuwa ishi naye, huyu jirani yako, lakini mahusiana kifamilia ndio yaitwa aljari dhil qurba. Waljari aljunubi, na jirani, wewe jirani yako lakini hamna uhusiano, lakini jirani yako atakaniwa wote. Ona Qur'ani vile inavyokupeleka pole pole, anza hapa, fanya wema hapa, fanya hapa, nenda kwa majirani. Sasa ndo utoke. Huwezi kuleta mabadiliko mpaka wewe mwenyewe uanze. Na ndo al-Imam al-Hussein alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad,
alivyoona dhulma zimeenea, uovu umeenea, akatangaza thaura yake bila kuogopa, bila nini. Alikuwa ni mtu swaraha, akatangaza thaura yake dhidi ya madhalim. Katika yale maneno yake aliyosema, inni lam akhruj ashiran wala batiran wala zaliman wala mufsidan, innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bilma'rufi wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi. Na hii ndio ilikuwa thaura ya Imam Hussein. Asema inni, hakika yangu mimi, lam akhruj ashiran wala batiran wala dhaliman wala mufsidan, sikutoka ati kuwa labda mimi nina kiburi labda ama nina tamaa ama nataka kufanya dhulma ama nataka kufanya ufisadi. La, innama kharajtu, hakika si jengine, Nimetoka mimi litalabi lislahi fi ummati jaddi, kwa sababu nataka kuleta islahi katika umma wa babu yangu, nataka kuutengeneza, nataka kuregesha ule ule Uislamu aliokuwa nani nao Bwana Mtume Muhammad aliotuachia sisi. Ulikuwa umeharibiwa Uislamu, na kule ambapo ulikuwa unapoelekea si mahali pazuri. Na hii ndo haya ndo yalikuwa ndo malengo ya al-Imam al-Hussein. Uridu an amura bil ma'rufi, nataka kuamrisha mema, wa anha anil munkari, na kukataza maovu, wa asira bisirati jaddi wa abi, na niende kwa mwendo wa babu yangu na babangu, kwa sababu yale mambo alokuja nayo al-Imam al-Hussein yote amechukua kwa babake, hakuchukua kwa mtu mwingine. Na yale alokuja nao babake ameyatoa kwa mtumi, mtume ameyatoa kwa Jibril, Jibril ameyatoa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu yoyote anayetoka katika madrasa ya Ahlul Bait kivovote lazima haezi kusimamia, kuinyamazia dhulma. Dhulma ikitokea lazima atasema. Ndo pale Muawiya alipokufa, kuna yule hakimu wa Yathrib zama zile, mtawala wa Yathrib zama zile, Al-Walid, kwa hiyo Walid alimuita al-Imam al-Hussein usiku, tena usiku mkali, akamuita al-Imam al-Hussein akampa habari za kuwa Muawiya amekufa. Kisha ikawa yuamlazimisha Imam Hussein amvote Yazid, na wao walikuwa wajua huyu Imam Hussein peke yake, lau tukimweza huyu kumpata akamvote Yazid, basi takuwa umma wote hakuna mtu aweza kutuambia kitu. Imam Hussein anawaambia, angalia, ya amiru, ewe kiongozi, akimkusudia yule Walid, inna, hakika yetu sisi ahlu baiti nubuwa, ni nyumba ya mtumi, ni watu wa nyumba ya utumi. Bina fataha Allahu wa bina khatama, kwetu sisi ndio Mwenyezi Mungu amefungua hii risala, wa bina, na kwetu sisi khatama, ndo atahitimisha Mwenyezi Mungu. Wayazidu fasiqun wa fajirun, Yazidi ni mtu fasik, Yazidi ni mtu muovu. Sharibul khamri, mwenye kunywa shizi. Qatilun nafsi almuharramati, mwenye kuua nafsi zilizoharamishwa kuuawa. Mulinun bilfisqi, mwenye kuweka wazi ufiski wake. Walfujuri, na uovu wake. Wa mithli, sasa hapa wa mithli la yubai'u mithlah, na mfano wa kama mimi. Imam Hussein anasema mfano wa kama mimi, la yubai'u mithlah, hauwezi kutoa kiapo cha utii kwa mfano wa kama wewe. Hapa Imam Hussein kujikusudia yeye peke yake, asema mfano wa kama mimi, yani kumaanisha wale watu ambao kwamba watakaokuja kunifata mimi wakaniamini mimi hawawezi kutoa kiapo cha utii kwa mtu mfano kama wewe, hata kama si wewe, mfano kama wewe. Kwa hiyo ina maana pana hii, wa mithli la yubayi'u mithla, si kuwa ati Imam Hussein alikuwa yajipa mfano yeye, mtu yoyote ambaye kwamba yafata maneno ya Ahlul Bait wote kiujumla hawezi kufata mtu mfano kama wewe. Kwa hiyo Yazid alikuwa akiweka wazi wazi mambo yake, jamaa piga tembo, hata yeye mwenyewe hajali, na ni kiongozi ati nasikia Amirul Mu'minin sijui nini, kiongozi wa Waislamu, piga tembo, ingia msikitini alfajiri, piga watu rakaa nne, watu wakishangaa, mbia taka niwaongezee zingine.
Kiongozi ati huyu alikuwa kiongoza Uislamu, na ndo kwa maana Imam Hussein akakataa kukaa chini yake. Katika slogan ya al-Imam al-Hussein asema, wallahi la utikum biyadi ita ad-dalili wala afirru firara al-abidi. Asema wallahi, na hapa na Mwenyezi Mungu, la utikum biyadi, siwapi nyinyi mkono wangu, ita ad-dalili, kuwapa mkono wa udhalilifu, yani kiufupi mimi kukaa chini yenu nyinyi urongo. Wala afirru, wala sitokimbia mimi, firara al-abidi, kukimbia kwa mtumwa. Mimi hapa ni mambo mawili tu, siwezi kukimbia katika nini? Katika siwezi kukimbia wewe, yani nikakuacha wewe ukafanya udhalilifu wako au urongo. Mimi na wewe ni tupigane basi, yani kama hivyo. Ndo katika pia maneno yake mengine, ala jua na kutanabahi, wa inna ad-da'iyata ibn ad-da'iyya, hakika mwenye kudai mtoto wa mwenye kudai, mwenye kudai Yazid, na mtoto mwenye kudai ni Muawiya, ibn ad-da'iyya, mtoto wa mwenye kudai Yazid. Kad rakaza, hakika amerakizi yeye, baina thnataini, baina ya mambo mawili. Yeye yani ameshikilia haya mambo mawili, baina sillati wadhillati, baina ya upanga wadhillati au udhalilifu. Yani mimi imma nipigane na yeye au nikubali kuwa chini yake. Wa haihata minna dhilla, na iko mbali, na uko mbali na sisi udhalilifu. Imam Hussein anasema uko mbali na sisi, yani kiufupi udhalilifu hata uwezi kutupata sisi, yani uko mbali na sisi. Wa haihata minna dhilla, mambo yameharibiwa wazi wazi bila kujali yale ambayo kwamba alikuwa Bwana Mtume ametuletea, yote yalikuwa yamepotezwa. Na lau si al-Imam al-Hussein kujitolea, hatujui leo kama angekuwa huu Uislamu uko vipi leo, hatujui. Imam Hussein kujitolea, na kujitolea kwake mpaka kuuliwa kwake ndo sababu ya sisi huu Uislamu kufika hapa leo. Awaambia, ala tarauna anna alhaqa la yu'malu bih, hamuoni nyinyi kuwa haki haifanywi. Wa anna albatila la yutanaha anhu, na batila haikatazwi. Fa inni, basi hakika yangu mimi, la ara almauta illa saadatan, sioni mauti isipokuwa naona furaha. Wala alhayata, wala sioni maisha mimi madhalimina, pamoja na madhalim, sioni mimi kuishi pamoja na madhalim, illa barama, isipokuwa ni udhalilifu. Kwa hivyo al-Imamu al-Hussein alipigana sana katika kuleta uadilifu na kuondoa dhulma ambazo kwamba zilikuwa zimekithiri. Jamaa walikuwa wameitanguliza dunia mbele, wakasahau kama kesho kuna akhira, wakakusanya mali zote, wakafanya kila aina ya dhulma, wakawatesa ahlul baiti wale tuliosiwa sisi tushikamane nao, wakajifanya kuwa wao ndo ahlul baiti walioachwa, kukusanya mimali nini, kutanguliza dunia, kila kitu. Ndo yule mshairi asema, tabban litalibi dunya thana ilaiha nsibaba ma yastafiqu gharaman wa farta sababa walau dara lakafahu amma yarumu subaba. Tabban, maangamivu, litalibi dunia, kwa mwenye kuitaka dunia, maangamivu ni ya mwenye kuitaka dunia. Thana ilaiha, ameipondokea ile dunia, insibaba, kwa kububujika, kama hawa kina Yazidi walivyoipondokea ile dunia. Ma yastafiqu gharaman biha, Hazunduki kwa ajili ya mapenzi yake ya ile dunia, wafarta sababa, na kukia mpaka yale mapenzi yake ya ile dunia. Walau dara, na lau angelijua, lakafahu, yangelimtosheleza yeye, amma yarumu subaba, yale ambayo kwamba yachukulia ni madogo katika ya dunia yangelimtosheleza lau angelijua. Na ndo mambo kama haya kina Yazidi waliyafanya wao, waliweka dunia mbele, wakatupa mambo ya mtume alioamrisha, wakaleta mambo yao mapya. Mimi leo ndo kiongozi, hakuna mtu aweza kuniambia kitu. Ndugu zangu Waislamu, katika hizi siku mbili nilizoongea, kama kuna mahali mmekosea ni taksiri zangu kama mwanafunzi, na kama nimepata basi ni baraka za mashekhe zangu na taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin. Hadha wassalamu alaykum wal afwa minkum.